Karibu katika mfululizo wa mafunzo ya lugha ya Kiingereza, na hii ikiwa ni sehemu ya 24, na somo letu ubaoni lina kichwa kinachosema msamiati mpya au new vocabulary. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza ndiyo unakutana na video hii, basi elekea chini ya video yako hapo na ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja na madarasa haya ya lugha ya Kiingereza kupitia channel hii. Na si hivyo tu, chini ya video yako hapo mkono wa kulia kabisa kuna kamshale kameelekea chini. Ukibonyeza hako kamshale katakupeleka kwenye maelezo au description. Hapo utakutana na kozi mbalimbali ambazo nimekwisha kuzifundisha, ikiwepo ile kozi ya wale wanaoanza kabisa, nyakati au tenses, viunganishi pamoja na nyinginezo. Basi utachagua mwenyewe kutoka huko ni wapi ambapo unaweza kuanzia. Naam, ukiwa unaendelea kusubscribe, basi moja kwa moja nikupeleke darasani kwenye somo la leo. Academic, akitaaluma. Academic, akitaaluma. Ndio tunaposema akitaaluma au mambo ya kitaaluma, hii humaanisha kwamba ni maneno ambayo tunatumia au ni neno ambalo tunatumia kuelezea hasa mambo yanayohusiana na kazi zile ambazo zinafanyika kwenye maeneo ya shule, kwenye maeneo ya vyuo au vyuo vikuu, na hasa zile shughuli ambazo zinahusisha mambo ya taaluma au usomaji ambao mara nyingi unakuwa unachambua mambo unachambua mambo zaidi unachambua mambo zaidi kinadharia kuliko kivitendo au kwenda kabisa kwenye ujuzi ule ambao ni wa kiufundi zaidi. Kwa tunapozungumzia swala academic, manake ni mambo ya nadharia zaidi, mambo ya nadharia zaidi katika masuala ya uchambuzi wa vitu ambavyo vinahusiana na elimu kwenye vyuo, shule au vyuo vikuu. Hiyo ndio tunasema academic. Academic. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, the start of the last academic year, kuanza kwa mwaka wa mwisho wa masomo. The start of the last academic year, kuanza kwa mwaka wa mwisho wa masomo. Tungo ya pili, you have enough of academic life, una miaka mingi ya kitaaluma. You have enough of academic life, una miaka mingi ya kitaaluma. Tungo ya tatu, their academic standards are high, viwango vyao vya kitaaluma vipo juu. Their academic standards are high, viwango vyao vya kitaaluma vipo juu. Tungo ya nne, she has few academic qualification, ana sifa chache za kitaaluma. She has few academic qualification, ana sifa chache za kitaaluma. Academicos, joho na kofia. Academicos, joho na kofia. Ndiyo, tunaposema joho na kofia ni lile joho ambalo wahitimu wanapohitimu kwenye vyuo pamoja na vyuo vikuu, na ile kofia ambayo wahitimu wanapohitimu kwenye vyuo na vyuo vikuu wanavaa siku ile ya kuhitimu, au wanaoita wenye siku ya mahafali. Yes, siku ya mahafali. Kwa hiyo joho na kofia vile ambavyo wanatumia kuvivaa kwenye siku hiyo ya mahafali ndio tunasema academicals, zinaitwa academicals. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, my academicals is not yet. Mavazi yangu ya mahafali bado. My academicals is not yet. Mavazi yangu ya mahafali bado. Tungo ya pili, you have to pay for your academicals. Ya kupasa kulipia mavazi yako ya mahafali. You have to pay for your academicals. Ya kupasa kulipia mavazi yako ya mahafali. Tungo ya tatu, we need to respect the academicals. Yatupasa kuyapa heshima yake mavazi ya mahafali. We need to respect the academicals. Yatupasa kuyapa heshima yake mavazi ya mahafali. Tungo ya nne, the day which I wear the academicals. Siku nayovaa mavazi ya mahafali. The day which I wear the academicals. Siku nayovaa mavazi ya mahafali. Academy, shule au chuo cha elimu ya juu. Academy, shule au chuo cha elimu ya juu. Ndio tunaposema shule au chuo cha elimu ya juu, shule ni mahali pale ambapo wanafunzi wanaenda kwa ajili ya kujifunza. Huhusisha majengo ya madarasa, vitabu, kalamu, madaftari, walimu pamoja na wanafunzi wenyewe na vitu vingine ambavyo vinaambatana katika eneo hilo la kujifunzia. Hiyo ndio tunasema shule. Lakini chuo cha elimu ya juu vile vile ni mahali ambapo wanafunzi wanakwenda kwa ajili ya elimu zaidi baada ya kuwa wamepita kwenye shule zingine, kwa mfano sekondari ya upili, na baadaye wanakwenda kwenye hivyo vyuo kwa ajili ya kuongeza elimu ya juu zaidi. Kadhalika husisha majengo, wanafunzi wenyewe pamoja na zana zingine za kujifunzia. Naam, hiyo ndio tunasema academy. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, Military Academy, chuo cha jeshi. Military Academy, chuo cha jeshi. Tungo ya pili, The Academy of Music, shule au chuo cha mziki. The Academy of Music, shule au chuo cha mziki. Tungo ya tatu, The Dental Academy, chuo cha elimu ya matibabu ya meno. The Dental Academy, chuo cha elimu ya matibabu ya meno. Tungo ya nne, The Midwifery Academy, chuo cha ukunga. The Midwifery Academy, chuo cha ukunga. Accede, ridhia au rithi kiti cha ufalme. Accede, ridhia au rithi kiti cha ufalme. Ndiyo, tunaposema ridhia humaanisha ni ile hali ya mtu au kitendo cha mtu cha kukubali maombi ya watu fulani au matakwa ya watu fulani na kufanya kile ambacho wamemuomba au wamemuagiza. Hiyo ndiyo maana ya ridhia. Lakini pia tunaposema rithi kiti cha ufalme, maana yake hivi, yule ambaye ni mmoja wapo wa familia ya kifalme, pale ambapo mfalme inawezekana muda wake au umri wake unakuwa umekwenda, au kwa bahati mbaya anaweza akawa ameaga dunia au amefariki, basi yeye ndiye anayekuwa mfalme au anakuwa malikia. Hiyo ndiyo maana ya rithi kiti cha ufalme. Tuangalie tungo hapo chini. Tungo ya kwanza, I accede to their request. Ninaridhia matakwa yao. I accede to their request. Ninaridhia matakwa yao. Tungo ya pili, Juma accedes to the throne. Juma anarithi kiti cha ufalme. Juma accedes to the throne. Juma anarithi kiti cha ufalme. Tungo ya tatu, when did she accede to the throne? Alirithi lini kiti cha ukwini? When did she accede to the throne? Alirithi lini kiti cha ukwini? Tungo ya nne, they don't want to accede to your request. Hawataki kuridhia ombi lenu au ombi lako. They don't want to accede to your request. Hawataki kuridhia ombi lenu au ombi lako. Naam, kama bado huja subscribe katika channel hii, basi elekea chini ya video yako hapo na ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja na madarasa haya ya Kiingereza kupitia channel hii. Nikutakie usomaji mwema na tukutane katika kipindi kijacho.